Unajua mimi napata wakati mgumu sana mama. Alafu hii ndoa naona mimi kama itanishinda. Yaani kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani labda kwa mfano?
Tusiingiliane, si nishakwambia na ulinishauri wewe kusema msifanye hivyo na mama alishaniambia. Sasa mimi naona kama ananiforce. Nimetunza usichana wangu kwa muda mrefu sana. Alafu anataka kuniharibia.
Mwanangu mimi kwa hilo kwanza pole sana. Lakini unajua kwa sababu gani? Kitu kinachosababisha muonekano wako wa mavazi. Ndio maana kila siku nawaambia wanangu, kujistiri ni kitu kikubwa sana. Unapojistiri na mtu akikuona anakuona wewe mtu wa heshima. Lakini usipojistiri anakuona ni wale wale. Sawa?
Kwa hiyo mama ndio hilo.
Dogo hilo mwanangu, kila akikuona unamvutia. Kila akikuona unamvutia. Mwanaume kama mwanaume hawezi kuvumilia haikuona hivyo. Sawa? Msichana mzuri, mrembo, una macho kukomvisi, eh? Una kishepu cha hivyo. Sasa mtoto wa kiume lijali hawezi kuvumilia, lazima atakaonje.
Basi muda mrefu mama alikuwa silijui hilo. La, yani maneno yako uwaga mimi mama, yani naheshimu sana. Kwa kuhusu hilo tu nitabadilika mama.
Badilika kimavazi. Kwa sababu hata kama hivyo unavyomkatalia sawa, lakini kikubwa zaidi akuone unabadilika, yani umebadilika kimavazi, ili asikuingize kwa wale ambao wanajulikana wako hivyo. Sawa? Mawili ndugu yangu. Ukisema ujaribu kumuonjesha, agande au akimbie. Na yeye kukimbia ndo nambari 1. Vijana wa sasa hivi wanaooa 10 kwa mmoja. Atakuja mbio na njia za kuoa. Kutoa mahari mtu sio sababu. Kama hela yake anayo anatoa mahari ili akucheze, akutumie vizuri. Anakutumia hamu ikisha hana habari na wewe, anamtamani mwingine.
Kweli kabisa.
Upo? Kwa hiyo kuweni makini wasichana, ndio maana mimi napiga kelele kila siku, wanangu badilikeni. Badilikeni kimavazi, jistirini. Eh? Kwani hivi nilivyovaa mimi mpaka chini. Kwa mfano mwanaume akiniona, mtu mzima mwenzangu akiniona, hawezi kunitamani. Kwa sababu kama una umbile lenye mvuto, hata ukilitia ndani ya gunia linaonekana.
Ni kweli.
Lakini sio muendee mtu eti utupu utegemee ndo atanipenda kwa sababu ananiona. Hakupendi bali anataka kukutumia, akuone ukoje, kisha anakubwaga.
Basi mama nashukuru kwa hilo. Ni sijui, yani sijui nisemeje. Yaani uwaga mimi nikiongeaga na wewe, yani nakuwa najisikia amani sana. Alafu vitu vyako vingi yani unavyonishauri mama, unanishauri vizuri sana. Yaani nashukuru mama yangu kwa hilo.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu yupo atakusaidia. Lakini kikubwa ni kubadilika. Ukishabadilika na yeye anakuona wewe una msimamo. Sawa eh? Inawezekana mwanaume kama mwanaume anakupima kuangalia ukoje. Unavyomkatalia yeye anaamini kumbe hata nje hawezi kufanya kitu. Lakini ukimkubalia naona hata kumbe kuna watu wanapita njia pale.
Na ni kweli.
Upo eh?
Sawa sawa mama.
Kwa hiyo mwanangu kuwa mgumu hivyo hivyo, Mungu atakusaidia. Jambo la heri gumu.
Amin.
Sawa eh?
Nashukuru. Sawa.
Haya basi mimi nafanya.
Yaani mama, huyu mwanaume wangu sasa hivi simuelewi kabisa.
Nini tena?
Yaani mama, huyu mwanaume wangu sasa hivi ananisumbua vibaya mno. Kumbe mama, mume wangu kabla ya mimi alikuwa na mwanamke mwingine, na inasemekana huyu mwanamke alikuwa amemuoa kabisa, na hizi mali zote za kwake. Na kingine inasemekana mume wangu alimuoa huyo mwanamke. Sasa hivi huyo mwanamke anatokea mara. Mwanzoni kabisa alikuwa anakuja binadamu kama mimi, lakini sasa hivi anakuja kama. Na kisha kuja hivyo, mume wangu akija nikimwambia mume wangu na mtoto alikuja, hataki kuelewa. Mume wangu nimekuandalia chakula, hataki kula mama, sijui nifanyaje.
Hilo ni swala dogo tu mwanangu. Nadhani hujanisahau na nifahamu vizuri. Wewe ukiangalia mume wako anakupenda.
Mama, sielewi yani.
Na katika maisha yangu sipendi uteseke. Sipendi kabisa, sababu wewe ndio furaha yangu, wewe ndio faraja yangu.
Sawa mama.
Hilo ni swala dogo sana. Nitakupatia dawa. Utamwekea kwenye maji na kwenye chakula.
Ndio.
Sijui umenielewa? Na kwenye chakula.
Ndio mama.
Akishavifanya vile vitu vyote vile, basi atamsahau kabisa huyo mwanangu. Na huyo nyoka huyo pia nitakutengenezea dawa.
Ndio mama.
Utamkamata, utamfungia humo ndani, mahali popote pale, iwe chooni, iwe bafuni.
Kweli mama? Da.
Baada ya hapo utamchukua, utampeleka ende akaliwe na simba.
Sawa mama.
Nadhani kila kitu kitakaa sawa. Una tatizo lingine?
Sasa hivi mama, kuna kitu kipya kimetokea tena. Sasa hivi kuna kijana wa kiume mama anakuja. Anapenda kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Na juzi mama nimempa onyo na nikamtuma chui akamkimbiza, ila mpaka sasa sijaona majibu kabisa.
Umefanya vizuri,
Ndiyo mama.
uko vizuri sana, lakini pia kila kitu kitaenda sawa. Utajua chui amemkamata, amemtafuna au la, na kama hajamtafuna basi pia nitakupatia dawa, na kama hajamtafuna, nadhani roboti wetu hujamsahau.
Ndio mama.
Tutamtumia roboti wetu, ataenda kumtafunia mbali na kazi itaishia hapa.
Sawa mama. Sawa mama yangu.
Mimi nahitaji uishi kwa amani, kwa furaha, kwa sababu wewe ndio furaha yangu.
Sawa mama.
Sihitaji nisikie tatizo lolote.
Sawa mama yangu.
Na lingine, nimemisi chakula changu
Mama, mimi nishajua unataka nini. Kwa nimeshakuandalia.
kweli.
Ndio.
Basi twende. Hello, uko wapi mwanangu? Maana nimekuja hapa nyumbani kwako, nyumba nimeingia mpaka ndani. Kama kawaida yangu nimeingia. Kumbe umemfungia chooni. Basi sawa, mimi nakusubiri hapa. Usikawie sana. Wewe nyoka, wewe nyoka, hebu toa kichwa chako nikuone. Sasa nakwambia hivi, nina uwezo wa kukurudisha katika uhalisia wako, iwe mwanzo na mwisho. Ukome kumsumbua mtoto wangu, na endapo utaendelea kumsumbua mwanangu, nitakurudisha katika uhalisia wako na nitakuchoma moto. Toka! Toka hapa! Hebu lavya mtu wako niuone. Lavya mtu wako niuone. Toka hapa!
Jamani, hapa cheers kidogo jamani. Mbona hivi?
Wewe mwenyewe baby tunakuelewa.
Shemeji. Au ndo sijatambulishwa?
Baby, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Jackie.
Ndio.
Jackie, huyu ni mpenzi wangu ambaye yule nimekuambiaga kila siku nampenda, yani sijui nisemeje. Kwani mwenyewe unalijua hilo.
Nasikia babu stori zake za siku kwa hiyo nimemuona. Basi
Jaki, karibu sana. Mimi nimefurahi leo kukutambua na kukufahamu.
Hata mimi pia.
Jisikie huru kunywa unachojisikia.
Sawa.
Chakula unachotaka. Sawa?
Sawa.
Kuwa na amani.
Sawa.
Jaki mpenzi. Yaani wewe kuwa na amani kabisa, sawa? Yaani wewe ukiwa na shemeji yako kuwa na amani hata mimi nisipokuwepo. Yaani wewe hisi kama vile uko na mimi.
Afu yule jamaa vipi kule ofisini kwako?
Baby. Tutaongea mimi na wewe.
Eti. Macho yako basi. Simu zako basi za ofisini zishaanza.
Ah, baby ushaanza wivu. Jaki, ngoja niongee na simu mara moja.
Oh, sawa.
Sasa Jaki,
Be.
kuna kitu kimoja hapa muhimu sana. Unajua kuna kipindi rafiki yako una simu yake inakuwa busy haipatikane. Hem, nige namba yako then nikiwa namtafuta nikimkosa niwasiliane na wewe.
06 53 56 43 13.
Okay. Sawa. Imeisha?
Sasa baby, unajua kazini washaanza kusumbua.
Okay.
Na mimi nimepita tu hapa mara moja, kwa hiyo naomba niende then tutawasiliana.
Hapo mnatoka. Basi Jaki angebaki tuendelee au mnaenda naye ofisini?
Baby, mazoea hayo tangu lini?
Sasa baby nao unakumba unipendi.
Na hamna bwana. Tunawahi, usijali, siku nyingine utakaa naye utaenjoy naye. Seti mpenzi. Kwa nini? Mbona umepooza? Changamka au shemeji yako. Yaani bonge la bwana. Unaona lionaje?
Nimeiona linafaa.
Mimi sipendi bwana uwe hivyo. Upo na mtu mwenye hela zake hapa afu unakaa kinyonge hivyo. Ah, twende Twende.
dada.
Ah, basi ndio nitoe kidogo.
Ah, bwana ndugu yangu, kwanza karibu.
Ah, asante, ndo ukubwa bwana.
Maana mimi nimekuja tu hea hea hapa. Sina muda nao pia kukaa sana, ndio maana nikakupigia simu haraka uje.
Ndio.
Kuna jambo tulijadili kidogo kuhusiana na huyu mtoto wetu. Binti bwana na matatizo humu ndani. Yeye na mume wake. Kwa mujibu wa maelezo ya mtoto wetu, mume